Asanteni sana. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo maneno yenye nitasema hapa, hii ndio ya ukweli. Wenye wameongea hapa wote wamewadanganya. Hii ndio ukweli, kwa sababu mimi na communicate na Raila Amolo Odinga direct. Mimi ndio bunge Prime Minister. Mimi ndio nafanya kazi ya Raila Amolo Odinga alifanya wakati wa serikali ya Kibaki. Kwa hivyo maneno yenye itatoka kwa mdomo yangu, my friend, si jokes. Hivyo ndio venye wanabunge wameamua, na si Kenya peke yake, Kenya and abroad. Hizo maneno zenye watu wengine wameongea walikuwa wanatengeneza TikTok.
Na mimi ni sekretari wako.
Mambo ya kwanza, mimi siwezi kuwa sekretari wangu Bukusu. Mambo ya kwanza, mimi siasa yangu nikianzaga na lazima ni deal na Wakikuyu. Hakuna kabila sipendi kama Wakikuyu. Mimi Kikuyu napenda tu mwenye amekufa na nime make sure ameanza kunuka. Kikuyu mwenye hajakufa huyo si rafiki yangu, kwa sababu Wakikuyu ndio walifanya tuko hapa Jacaranda tunaongelesha microphone kila siku. Wakati baba alikuwa anapewa, alifaa kupewa uongozi, Uhuru Kenyatta alikuwa anamdanganya wanakunywa pombe nini State House, na watu wanapewa uongozi Bomas. Kwa hivyo shida yenye tuko nayo Kenya hii, shida inafanya naongelesha microphone sahii, hata sijui naongelesha nani, ni shida ya Wakikuyu. Kwa hivyo wakati unaongea hapa, tafadhali make sure umeaddress Wakikuyu very well accordingly, kwa sababu wao ndio maadui wa Wakenya. Kitu ya kwanza, Wakikuyu wametuletea shida. Kitambo walikuwa wanasema ati Wakikuyu ndio wana control economy ya Kenya, ati Wakikuyu ndio wanaongoza kwa biashara Kenya. My friend, sahii kabila zote zimewaruka kibiashara. Wajaluo wamewaruka. Sahii ni usiku, ukitaka mada kesho kuja saa 8. Sahii Wakikuyu kabila zote zimewaruka kwa biashara. Wajaluo wamewaruka. Hata Waluya hawajuangi biashara, lakini sahii Waluya wamejua biashara kuliko Wakikuyu. Wakikuyu sahii ndio mahawkers Kenya, Wakikuyu na Wakongo. Wakongo wanahawk nini? Kahawa. Wakikuyu wanahawk dawa ya mende, dawa ya panya. Kitu ingine Wakikuyu wanahawk mwiko. Kitu ya tatu Kikuyu wanahawk nini? Mask. Ati nini? Mask 15. Alafu after one month unamuona na Probox. Wakikuyu ndio watu ambao wamechanganyikiwa. Umejua sahii Waluya na Wajaluo, ukipata tu mama anapika mandazi kando ya barabara, huyo ni Mjaluo na Mluya. Ukipata mtu anapika samaki kando ya barabara, huyo automatically ni Jaluo. Muulize tu wewe ni nyawapi. Kwa sababu gani tunafanya hizi biashara? Tulikuja kujua Wakikuyu ni watu wajinga Kenya hii. Sahii Kikuyu anauza mask, Kikuyu anauza mwiko, Kikuyu anauza dawa ya mende, dawa ya panya. Usipouza watoto watakula nini? Wajaluo wanauza mandazi. Ukikosa kuuza pelekea watoto, ambia watoto leo sijauza, kaeni chini mkule mandazi. Wakikuyu mtu akikosa kuuza nini mask, mtoto atakula nini? Ukikosa kuuza mwiko, alau wanasema ati hao ndio wanaongoza kwa biashara Kenya. Kitu ya pili, unapata saa hii Gachagua anatembea Mount Kenya akisema ati pombe inaua Wakikuyu, na si pombe peke yake. Umejua pombe inaua tu, inapeleka mtu kwa mchanga, lakini kitu inaua Wakikuyu sana ni jaba, jaba na miraa. Wakikuyu ndio wanakula jaba, nguvu zao za kiume zimekufa. Alafu sisi pia Wajaluo na Waluya, hii nguvu yetu mingi hii yenye hatufikiriangi sometimes inatupea tunafanya kazi ngumu. Sasa badala tuzae na Wajaluo wenzetu na Waluya wenzetu, tumeanza kuzaa na watoto, tunazaa na wasichana wa Kikuyu. Unapata mtoto ako Mount Kenya na anaitwa Wamodhoni, mtoto hana baba. Hii tabia ya Waibukusu, hii tabia muwacheni nayo. Zaa na Mjaluo mwenzako, zaa na Mluya mwenzako. Kitu ya pili hii Kenya, mi nataka ni address vitu zenye zinaenda mbaya. Saa hii Wakikuyu pombe inaua na miraa inawavunja huku chini na jaba. Alafu saa hii Waluya wanapiga twins, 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 twins. Alafu ikifika 2027 hati Wakikuyu wako juu kikura. My friend, wenye wanafanyanga hizi mahesabu, one day one time mtaona unaandika mlango yangu ati mnafanya census nyinyi. Maandamano nitawapigia. Saa hii mimi Kenya hii sijawahi pata Mluya mwenye anapiga twins tatu.
Na waheshimu Wabukusu bwana.
Sijawahi pata Mkikuyu anapiga twins mbili tu peke yake. Mluya, kuna Mluya amepiga twins saba Busia. Hesabu ikikuja inamaanisha huyo Mluya ame round off to the nearest 100 kwa Mkikuyu. Alafu Ikikuja kuhesabu ati Wakikuyu wako mbele. Haya, Mkalenjin wanasema ni Mkalenjin ndio namba 2 kwa numbers Kenya. Na Mkalenjin mtu anaogopa taa, akiona tu taa imemulika hivi anatoroka, anasonga nyuma. Ni mtu amezoea kuishi na wanyama kwa nini? Ndio kwa maana meno zao zote ziko nje, kama ile mnyama inaitwa warthog. Warthog, si ndio njiri? Hiyo mnyama kuna wakati ilikuwa na kesi kotini. Sasa enyewe amechokozwa, lakini alifungwa kwa sababu meno imekaa hivi. Jaji anaongea na mnyama, meno imekaa hivi. Jaji anasema wewe unanicheka, wewe ni kama ulifanya hiyo kitu. Hiyo ndio kama Wakalenjin. Alafu mnakuja mnatuambia hapa ati Wakalenjin wako na numbers. Wako na numbers huko majani chai. Mambo ya tatu, mimi bado niko tu kwa Wakikuyu. Wakikuyu, nyinyi ndio brokers wa siasa hii Kenya. Mkatupea Martha Karua. Martha Karua kumbe mmetupea kuja nunue mavitenge huku kwetu. Martha Karua alikuja nini? Azimio kama hana nguo, alikuwa anavaa longi. Sasa hii tumemfanyia makeup, Martha amerudi mtoto mdogo. Martha sasa hii anavaa hakuna nini Martha hana. Inaitwa aje hizo nguo? Kitenge, hakuna kitenge Martha Karua hana. Mpaka gari yenye unatoka juu hivi, unaongea ukiwa juu. Na pati yake ni na Kenya, hata haina mtu mmoja. Mimi nataka niambie wa Kenya nikimalizana wa Kikuyu. Sijamalizana wa Kikuyu bado narudi hapo. Nataka kuaddress mtu mwingine hapa anaitwa Ali Hassan Joho. Mr. William Samoei Ruto, Mr. Raila Amolo Odinga, baba yetu. Hii Kenya tulitoa kwa mkono ya wakoloni na wakoloni walikuwa wazungu. Kuna wakoloni wengine bado wamebaki hapa Mombasa. Ali Hassan Joho ni mkoloni. Hakuna mzungu mwenye anaweza control nini Wajaluo. Ati mimi sasa niamuke asubuhi nipande pikipiki nilipe fare yangu, ati naenda kupigia Ali Hassan Joho kura. Kwani mimi ni mjinga? Nipigie mzungu kura? My friend, nataka niwaambie kama si Babu Owino, my friend, hii Kenya tulianza na Raila Amolo Odinga. Wewe ukitaka kuwin election ya Kenya, weka tu jina yoyote, bora jina ya Odinga ikue. Mimi nataka Babu Owino. Babu Owino, enda ubandike jina ukue Babu Owino Odinga. Wajaluo kupigia kura wakidhani wewe ni mtoto wa Raila. Kwa sababu sisi hakuna vile tunaweza pigia mzungu kura. Ati sasa hii watu wengine wanasema ati Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho mimi nipigie mzungu kura. Akivuka meli hivi aende Qatar kwao, nitampata wapi na hiyo party yangu ya ODM? Akivuka aende Saudi Arabia kwao, nitampata wapi na party yangu? Party yangu ya ODM haiko safe kwa mkono ya Ali Hassan Joho. Nikimalizia, wasichana Wajaluo ndio wasichana werevu number 1 Kenya kwa sababu ya Akothee. Akothee ana date mzungu, anaolewa na mzungu, lakini watoto wake wa Afrika wote. Akothee ndio msichana mwerevu, si kama Wakikuyu wa Thika Road. Wakati wa China walikuwa wanatengeneza barabara, watoto wote kwa hiyo barabara ni wa China. Alama baba zao wametoroka wakarudi China. Sasa mtoto akigrow utamuuliza baba yako ako wapi? Ati baba yako aende utafute China. Akothee ndio msichana mwerevu. Akothee anaolewa na mzungu, lakini mtoto ni kama Msudanese, Mjaluo original. Ukiulizwa baba yako ni nani? Baba yako ako Jacaranda anaongeleshanga microphone. Tolbaga nywele sos. Si ati ukiulizwa baba yako ako, ati baba yako ako Canada. Hiyo ni kitu gani unaambia mtoto? Kwa hivyo mimi naambia Waluhya.
Waluya Wajaluo bana.
Waluhya.
Bana umesema Wajaluo si Waluya.
Namalizia nikisema hivi. Nakhumicha shida si yake. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Nakhumicha ni kabila gani?
Bukusu.
Ni Bukusu. My friend, hakuna venye unaweza chukua Mbukusu, mtu mwenye amezoea kukula kuku, atunaweka aongoze madaktari, na madaktari ni Wajaluo. Wajaluo ndio wamesoma mpaka wanajua kichwa ya mende imebeba ujanja gani. Ala, unachukua Mluya mwenye alikuwa na dance hapo Tao, ati Mbukusu, ati aongoze Wajaluo, ati madaktari. Ndio kwa maana Wajaluo kwa maandamano. Na umejua Wajaluo pia si watu wenye wanatumia akili kama helmet. Wajaluo pia mbaya mbaya, mtu mwenye amesoma mwenye hajasoma mtapatana kwa ground. Ndio kwa maana sasa hii Wajaluo madaktari wote unasema kwani unaweza pata Mkikuyu daktari? Mkikuyu unaweza pata daktari. Mtu akule mtokoi akuwe na akili ya kunini? Ya kutibu. Kenya madaktari, oh, wacha nimalizie, wacha nimalizie. Wacha nimalizie. Haya, namalizia nikisema hivi.
Chukua hiyo kitu.
Namalizia nikisema hivi.
Spika, chukua hii mic bana.
Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi.
Madaktari ni Wajaluo,
Madaktari wote Kenya ni Wajaluo. Hakuna venye unaweza tibu mtu kama hujawahi kula kichwa ya samaki. Hiyo cabin ya samaki. Hiyo ndio mahali ujanja inatoka.
si waru.
Kitambo Wakikuyu wanasema ati siwezi kula omena juu omena inaniangalia hivi. Siku hizi si wanakula hiyo omena. Haya sahi William Samoei Ruto anatesa Wajaluo. Vitu zote zenye Wajaluo wanatumia amepandisha bei. Kafagara unga yetu kama si Wajaluo na hostel amepandisha bei. Alafu anakuja anashukisha hii unga ya nguruwe, hii unga ya Wakikuyu hii, anashukisha bei yake ati sasa ni 100.
Simkule samaki.